Yeah, it records now. Kwa hiyo mimi nikifanya recording nafikiri kwamba itakuwa more appropriate and more reliable kuliko ninyi, maana moja ya mimi niko karibu na screen and hata kama sauti zingekuwa kwenu huko mbovu. But why do you record? Mike? No, ni Amani eh?
Naam.
Ulitaka kurekodi eh? Ndio au hapana? Sio kwamba inazuiliwa, no, you are free to record kwa sababu the lessons are public and you can use them wherever you want. Na muda mwingine recordings zinawasaidia wanafunzi kufanya review, recordings zinawasaidia walimu kufanya kupata feedback ya ukweli, kwa sababu muda mwingine walimu tunapofundisha tunajisahau, na kwa hiyo kama unakuwa na recorded lesson unakuja baadaye kuangalia how did I actually do this and that, unajishangaa kabisa, oh, kumbe muda wote nilikuwa namtaja Given, nilipaswa kuwa na balance kwamba nahitaji kumtaja Tuheri, kumtaja Esau, hata kama amechelewa nikumbuke tu kwamba okay, jamaa yuko darasani. You know, sometimes ukiwa unamtajataja mwalimu mmoja au mwanafunzi mmoja, huwa kunakuwa na sense za wengine kuanza kujifikiria tofauti, kuanza kuona mbona ni kama mwalimu anapendelea tu huyu na yule. Ernest, nafanyeje?
Hapana mwalimu, huku kwetu kwenye screen tunaonekana ulipoweka rekodi huko. Hatukuoni usoni. Hapo sasa.
Hamnioni usoni wakati nimebalance kamera kabisa.
Hapo sasa.
Haya, lakini ilikuwa problem yenu wala haikuwa yangu mimi.
Sasa.
Okay, sasa we do two things. Did we talk something that might be coming for the exams? Yes, we did. Tulibakiwa na kitabu kimoja tu cha Ufunuo na niliwaambia kwamba we look at that today na halafu tunaangalia tunafanya nini. Now kwenye hichi kitabu cha Ufunuo we are not going to talk about the authorship because we have already been talking about John many times. The only thing we can do is why the man ended up to Patmos. Na sijajua, did I show you the photos of Patmos? Ndio au hapana? Najua kazi ya wanafunzi huwa inakuwa ni kukataa tu muda wote, na sijajua mlipatwa na nini ninyi kupatana kukataa muda wote kwamba hapana, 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 hapana. Na angalia, do I have that here au iko mahali pengine? Patmos. Yes, iko hapa. Patmo. Kwamba if we talk about Patmos, kwamba this is a small island in the modern Greece. Sawa? Yeah. During the Roman Empire, it was used more like a prison for people with different Troubles, but mainly for political reasons. It is an island in the Aegean Ocean. We will soon see in the map. And this Patmos seems to appear only once in the scriptures. Here, as you can see, this right side of mine is Turkey, Uturuki, na alafu here it is Athens, where you see this Athena. Kwa hiyo a person going to Patmos, it's more like going very close to Greece, kwa sababu atasafiri kutoka Athens hapa kwenye bandari kubwa, atahitaji kuja all the way until Patmos here. Sijui kama mnapaona hapo ninapoonesha.
No.
Alright, if you see that where my cursor is moving, basi hiyo ndio Patmos. Na when it is zoomed, tunaendelea kuona kwamba okay, kisiwa ni kama kinakuwa kuwa tena. You see, this is the Patmos. It has three like major areas. Kuna hiyo Campos, Scala na Trachonitis. Mtu ukienda sio kubwa kivile, ni kama ipo kama like the Kidugala vile, from Keha unakwenda unakwenda mpaka huku wapi huku Gone la Mafuta, and then you come to Kidugala. So it's a small area. People who wish to go there, you can just kuzunguka for a day. Yes. So this is the area. Now, the best thing with this area ni kwamba nyumba za zote za kicho kijiji, si call kijiji, mji whatsoever, zina rangi moja tu. I have gone there recently, kwa hiyo I know what I say. A clean area, mahali pazuri tu. Kwa hizi ndo nyumba, na this photo nimepiga mwenyewe. Sema hii tabia ya kutembea solo, unaweza ukakosa hata mtu wa kukupiga picha, but that's how it was. Kwa hiyo here up I'm going to that area where it's believed kwamba John ndiko alikoona hayo mafunuo. Yes. And somewhere if you stand somewhere unaiona Patmo yote. Kwa hiyo hiki ni sehemu kimoja, baada ya hapo sehemu nyingine ndo ile ya kule nyuma, alafu sehemu nyingine ndo hii ya huku juu ambako mimi nilisimama. Yeah. And in this house you enter to a rock ambayo imekuwa believed kwamba that is the place where John was standing or at least leaning when he was receiving the revelation. Sasa close to that place kuna monarch wa monarch wamejenga Coventry yao nzuri sana, lakini nyumba ndo hizo zote nyeupe tu mpaka zote. Kwa hiyo you have the ancient buildings ambazo corridors na streets, they are very narrow because those days people had no cars, they only used horses. Yeah. So this is Patmos. Yeah. Na hapa nimewambia ndo nje ya hiyo sehemu ambayo inaaminika kwamba ndo nyumba ambayo Yohana alikaa au alifungiwa. Yeah, and this is one of the churches they have there, and mainly it is an Orthodox area. Ni kuzuri tu, tamanini kwenda and prepare the nauli, please go and see. Mkirudi labda mtarudi na ufahamu wa pekee. Yeah.
Now this is taken from another side. Na kwa hiyo hii hapa, hii nyumba hizi hapa, that is that place where it is believed kwamba huyu mtaalamu alikuwa hapo. You can walk from this harbor here, ukatembea na ukafika mpaka huko juu. Yes, hapo. Na ukiingia ndani ndio iko hivi kwamba wanazuia piga picha au kuingia humo ndani, but once they saw an African who has traveled all the way long, yani waliniambia tu kuwa huru, piga picha. I even had the photos of me standing here, lakini sasa bahati mbaya nafikiri mambo ya techniques na utunzaji umenishinda. I hardly have any. Hizi zenyewe nimejitahidi kweli kweli kuzipata. Yeah. The book of Revelation is about seven churches zinazotajwa hapo. You have Ephesus, you have Smyrna coming close, you have Sardis, you have Thyatira, Pergamos, and then Laodicea na kanisa gani sijalitaja? Philadelphia. Yeah. If you go to those areas, unajifunza mambo mengi sana yaliyoko huko, but the main thing with this letter ni kwamba it has a unique language, it is full of symbols, and sometimes we even ask ourselves why on earth there is a book that uses such a language and difficult to read. Mainly, many people consider the book of Revelation being the most difficult book of the Bible to understand. And that being the case, wana escape, hawapendi kukisoma. And if you are honest, nadhani kwamba miongoni mwenu mpo mnaokihesabu kitabu cha Ufunuo kama ni kigumu, na kwa hiyo hata kukiapproach tu kukisoma hampendi. Wangapi wapo kwenye hiyo line? Sio dhambi, ni mmoja. Tunajua Mwakalobo yeye huwa anakuwa muungwana. Once he has said he has nothing to lose. Haya, ngoja nije sasa kwa waungwana ambao wanakipenda hichi kitabu. Mkishaingia mkenge, mkishaingia kwenye 18 zangu mtasimama. Tuheri. Acha kujifanya busy kuandika hapa. Tuheri, nasema na wewe. How many times you have read this book?
Huwa napitia pitia.
Nauliza umesoma mara ngapi? Yaani kukisoma mwanzo mpaka mwisho. Haya, ngoja nimalize kuwauliza wote, utasimama. Maana mimi nimeuliza nani Given. Umesoma mara ngapi kitabu hiki?
Nimewahi kusoma mara moja, ila sasa nikawa na lugha za picha nyingi nikakiacha.
Kitu gani kilikatisha morali yako? Kitu gani kilikatisha morali yako ya kukisoma?
Lugha imetumia lugha ya vitu fulani nilikuwa sielewi.
Ah, si hapa nimeuliza, nilichouliza mwanzoni. Ehe, Amani.
Mimi hata sijui kama ni kigumu.
Unasema?
Mimi sijui hata kama ni kigumu na nasomaga tu vipengele vichache vichache, mistari michache.
Ukijisikia leo nisome mstari mmoja, nisome nukta tu, unaangalia nukta, unaishia zako. Mike?
Mimi sijawahi kusoma chochote, yaani donoa donoa.
Mhm. Igobeko?
Na mimi kwa maana nilishasoma mara mbili.
Mara moja moja. Ernest?
Mimi sijawahi kusoma kabisa.
Hujawahi kusoma kabisa. Kwa nini hujawahi kusoma kabisa?
Yaani mimi ni mlevi, unajua mimi, yaani mimi sijawahi kuingia kwenye maswali. Ndio ni hapo naanza kujifunza hii dini. Kwa hiyo hiko kitabu mimi sijawahi kusoma. Mpaka sasa hivi niko kwenye Matendo.
Awe wewe na Biblia mlikuwa muhusiani. Okay, safi sana. Sasa katika hali hiyo Unaweza ukasaidika kwa mfumo huu kwamba chagua vitabu ambavyo unadhani kwamba vinaweza kusaidia, vile ambavyo vinafafanua au vinafanya nini, visome hivyo. Unaposoma hicho soma na kitabu chake, unaposoma hicho soma na kitabu chake, halafu utafika mahali pa kusema kwamba nawashangaa hawa akina Given, hawa akina sijui nani hawa wanaoviogopa vitabu, mbona vyepesi tu. Edward,
Mimi nimesoma mara kadhaa kadhaa, japo sio kuu, ila nazipenda habari zake kwa habari za mambo ya mwisho, siku za mwisho.
wewe mambo ya mwisho tu ndio unayofurahi furahi hayo. Soma na Daniel basi. Ehe, mwaka robo, wewe ndio tumemalizana. Samuel,
Mwalimu, mimi nitasoma mara mbili kitabu kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa mwisho, na
mwinjilisti mwinjilisti wa miaka mingi umesoma mara mbili tu wewe.
nimesoma mara mbili mwanzo mpaka mwisho, ila nasomaga vipande vipande.
Esau, aha, Esau.
Nimesoma sura karibu zote, lakini uelewa changamoto kwa changamoto.
Aha, sasa some months ago nilikuwa naandika makala na baadaye nikaona kwamba kuna watu wazembe, makala siandiki tena, nikiandika nitaandika things of my interest. Badala yake I moved the stuffs into a book. Wangapi wamekisoma hicho kitabu cha Faraja kwa Wanaopitia Changamoto, mafafanuzi au tafakari katika kitabu cha Ufunuo? Kuna mmoja anataka kunyosha lakini ana wasiwasi, hivi nimesoma kweli au sijasoma?
Nimepitia lakini sijaingia deep sana kwa sababu sija concentrate ile moja kwa moja.
Kwa sababu ya kozi za chuo, sivyo? Lakini I suggest, najua kwamba to purchase a copy of your own might be a business, a big business, lakini kwa kuwa nakala nyingi ziko kule kwenye maktaba, please go and read. Sawa? Na mkiweza muda fulani ili muelewe. Kwa mfano, kuna watu baada ya kuona kwamba nikiwaambia someni vitabu vya mafafanuzi hawasomi, nikaamua kuambia kwamba sasa it's whether you like or no, mtasoma na vitabu vya mafafanuzi pia, na mnahitaji kuandika book review. Hiyo kozi nawasubiri ninyi wenyewe pia mwakani. New Testament, ili uielewe vizuri, kuna viumbe hawa watatu. Ukiwaelewa hao vizuri, yani the New Testament is at your disposal. Mtu wa kwanza ni Jesus. Na habari za Yesu ziko wapi? Kwenye Injili, kwamba read the four gospels, understand them, yani wewe na Yesu hamtabanduka. The second person is John. Sio John the Baptist, no. It's John the Apostle. Huyu jamaa alipewa guts za kuandika hivyo vitabu kwa mfumo alioandika, na ukitaka kuelewa, out of 27 books ana vitabu vitano, na he is the only one focusing on love more than anybody else. Kwa hiyo ukimwelewa vizuri Yohana, ukaelewa ujumbe anaoueleza na kwa nini anaeleza hivyo, I mean you will be in love with the New Testament. Mike, unadhani mtu wa tatu ni nani? Paul. Huyu jamaa a multi-gifted person, out of 27 books, jamaa yuko na vitabu 14 vya kwake. Tena huenda kuna vingine vingi tu vilipotea ambavyo havikuingia kwenye kanoni. Now if you read Paul ukamwelewa vizuri, utakuja kuona kwamba okay, from Acts of the Apostles unakwenda mpaka Waebrania, it's all about Paul's work. Sasa kama unataka kumwelewa, ni lazima uangalie maisha yake, uangalie Moja ya kazi zake, na kitabu cha Matendo unapata mwongozo mzuri sana namna alivyoongoka, who he was before conversion and what things he had to leave behind to become the person he is, namna gani Mungu alimuandaa. And then go to the Corinthians, to the book of Corinthians, humo unapata vizuri kabisa. Sasa mimi saizi sizungumzi habari za Wakorinto wala za Paulo, nazungumza habari za Yohana kwamba okay, please take time to read about John. Na kuna hiyo kitabu cha mafafanuzi kinafafanua, jitahidini kukisoma, kitawasaidia na kuwafungua mambo mengi, and meanwhile kitawajengea motivation ya kuendelea na kupenda vitabu kadha wa kadha vya Biblia. Nimepigiwa simu na watu kama watatu wanne hivi, kila mmoja alisoma kitabu chake alichokuwa amekisoma. Mmoja alisoma sijui maadili na uadilifu, mwingine akasoma utumishi kanisani na utumishi na karama, na mwingine akasoma fanyeni yote kwa upendo. Akasema kwamba mchungaji, naomba nitafute vitabu vyako vyote nivinunue. Nikamwambia kwamba najua viko vingapi? Akasema I don't care, lakini nafikiri kwamba there is something I am missing if I don't get your books. Nikamwambia fine, they are about 70 books, na kila kitabu kama ni 10,000 unapata shilingi ngapi hapo? Sema du. Nikamwambia lakini ndio hivyo ilivyo, lakini isipokuwa kama nafanikiwa kununua let's say 20 books, vingine tunaweza tukazungumza, yanazungumzika. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo. Yes, it's a difficult book to read, but there is one thing even from this common logic. Mimi ni Mbena, sawa? Sijui Kinyakyusa, sijui Kikinga, sijui Kizaramo. Na humu ndani tuko na Wazaramo. Wako wangapi? Watatu. Wako wapi? Hebu nyosheni vidole niangalie. Najua mmoja tu. Najua Ernest ni Mzaramo. Wa pili yuko wapi? Ah, Tuheri. Watatu yuko wapi? Sasa Agnes yuko wapi? Okay, fine. If I would ask them to speak Zaramo hapa, it's obviously mimi ni mweupe, sijui chochote. Hata neno moja sijui. Nina option gani nikitaka kujua? Eh?
Kunitumia msalaba kwa ajili ya translate.
Options ziko mbili. Moja, nijifunze. Mbili, nitumie wakalimani wanitafsirie kwamba jamaa wakiongea, najua Given mara moja moja huwa anakuwa ni mtu mwema. Na nikamwambia Given, hebu wewe si rafiki wa hao Wazaramo, unanitafsiria basi. Haya, akiamua kuwa mwema hiyo siku atatafsiri, otherwise atasema shauri yako, pambana na hali yako, si ndivyo? Kwa hiyo hapo nabakia tu kusema du, huyu jamaa leo ameamkaje? That applies also to the book of Revelation. You don't understand, lakini kuna watu ambao hiyo language ilikuwa ni kwa ajili yao. This is why John wrote in that language. Wao walikuwa wanaelewa. Sisi tunaokuja leo, we have only one option. We want to understand it, we have to learn it. Sasa kwa nini, labda tujiulize, kwa nini Yohana alitumia lugha ya mafumbo, lugha ngumu kiasi cha kuwafanya wasomaji wa leo waone du, nini hiki? You know, those days the persecutions were severe, kwamba the church all over the Roman Empire was under persecutions, there were sufferings, na mateso yale yalikuwa yanakuwa engineered na watawala. Kuna baadhi ya majina ukiyasikia katika historia, my friend, sisi leo tunasikia habari za Benito Mussolini, Stalin, Idi Amini na kiumbe mmoja wa kule Ujerumani aliitwa nani? Hitler, kwamba walikuwa wakatili hasa.
lakini unaambiwa hawaoni ndani kwa viumbe kama Trajan, Nero, Domitian, Caligula. Kwamba sijajua kwenye church history mtasoma na nani, lakini it's that way kwamba katika mfumo huo ni kwamba these people walikuwa tena na tena wanawatesa Wakristo, wafuasi wa Yesu. There was a time when some killings and some fire had come to Rome, na watu walipofuatilia nani kawasha moto haikujulikana. Wakasema ni wale wale watu wanaohisiwa kukutana usiku wa Kristo. Kwa hiyo hawa ndio waliochoma moto. Huyo akasema ngoja nitawafundisha mimi adabu. You know what he did? Aliwaambia tafuteni nta ya kutosha tu. Mji wetu wa Rome unahitaji mwanga. Kwa hiyo baada ya kupata ile nta wax, akaambia wekeni katika heaps kubwa tu, alafu chukueni miti mirefu, fungeni hao Wakristo katikati ya hiyo nta, alafu msiwawashe wao, no, washeni zile nta. You know what happens? Ni kwamba unaanza kufa kwa joto taratibu taratibu. Kwa hiyo hiyo mateso ilienea sana. Baadhi ya watu walikuwa wanakimbia. Niliwaambia kwa mfano Peter alikimbia, lakini kuna wengine sasa walivumilia. With John alivumilia, hata kama historia inatuambia, Biblia haisemi chochote, but what happened with him ni kwamba walifanya attempts kadhaa za kumuua. Walimnywesha sumu ikadunda, wakasema ngoja, we are not done with him. Wakamchukua na kumpeleka kwenye pipa la mafuta yanayochemka, wakitegemea kwamba ataungua, lakini yale mafuta yalifanya kazi ya kumng'arisha badala ya kumuunguza, mpaka wakashangaa. Lakini wakasema kwamba we are not done with you, we are not giving up. Sasa tunakupeleka kifungoni kule wanakofungwa watumwa wa siasa. And what happened? Wao wanapofikiri ya kwamba wanamkomesha, kumbe ndio wanampa faraga na Mungu. And so being there ndiko alikopata maono kutokewa na Bwana, na huyu Bwana akamsemesha. Sasa ili awafikishie ujumbe hawa wanaopitia mateso, maana akiandika circular letter akawapelekea, ikasomwa na hao wengine wote, mbona watakula cha moto? Kwa hiyo he had to use a symbolic language, language full of symbols. Kuna wakati ule wanapokutana ilikuwa wanahitaji kujua, je, unakiri kwamba Kaisari ni Bwana au Yesu Kristo ni Bwana? Sasa watafanyeje? If it is about Yesu ni Bwana, basi mmoja anatoka upande mwingine na mwingine upande mwingine. Baada ya hapo unaambiwa kwamba unachora simbo ya samaki. Mmoja anachora hivi na alafu mwingine anakuja anamalizia hivi. Ukishaona kwamba kwenye ardhi kuna hiyo simbo ya samaki, wanajua kabisa kwamba these are believers. Mmeona hiyo simbo mahali ninayoambia? Wapi?
Ni gari yako.
Okay. Anyway, if you see in that car I'm using, yes, hiyo ni symbol ambayo ilimaanisha Yesu Kristo mwana wa Mungu na Mwokozi, kwamba Yesu Kristo ya Ichthus ya Yesu Kristo mwana wa Mungu na Mwokozi. Maana yake mtu anaamini hivyo, hiyo ilikaa kwenye imani yao. Ndio maana ukienda kwa Warumi unakutana na imani ya Kikristo fupi tu, kwa maana mtu asipo akiamini ya kwamba Yesu ni Bwana ataokolewa.
Yesu ni Bwana. Maanake mara ya kwanza imani yao ilikuwa Jesus is Lord, and that was contrasted to Caesar is the Lord, Kaisari ni Bwana. Sasa mbele wakaendelea kuboresha, kuboresha, kuboresha. Kwa hiyo huyu anawaandikia hawa akitaka kuwaimarisha, akitaka kuwatia moyo kwamba msikate tamaa. Alright? Unaambiwa siku zile watu walikuwa wanakusanyika humo kwenye nyumba usiku kwa sababu ya kujificha ili wasije wakakamatwa. There is a story I think I might have told you. If not, then be happy you are now hearing it. Kwamba there was a group of people meeting at night na polisi wakala doria wakajua where they meet na muda wanaokutana, wakajikusanya kwamba sasa tutakwenda na bunduki halafu tutawapata. Wakasubiri, wamekusanyika, wameingia mle ndani mida ya saa 6 saa 7 hivi, nao pia wakaenda, wakashangaa mtu anagonga, wakafikiri kwamba labda kuna new member anakuja. Ile wanafungua tu mlango, ilisikika sauti ya mtu wa kijeshi, halafu ikapigwa baruti juu. Unajua mbona wote ni kama magoti yalianza kugongana hivi. Akaambia, okay, ninyi tunawaambia kila siku ni wahalifu, mnabisha, mko kwa amri gani hapa? We told you not to meet, you are meeting. Now today you will see who is Caesar. Anyway, before we continue, you have an opportunity to be saved. Mnaruhusiwa ku mkana huyo bwana wenu huyo. Kwanza leteni kitabu cha uzushi hicho. Wakachukua Biblia, halafu yule askari mkuu aliyeshika bunduki akitupa chini, kakanyaga na mguu wake, akasema, I will only leave you for this thing, kwamba unakanyaga hii Biblia, unaitemea mate na unavuka upande wa pili ukimkana Yesu. Wakaanza, haya wewe, unajua siku zote kuwa wa kwanza ni mbaya sana. Yule wa kwanza hakuwa na option, ikabidi tu aende akatemea mate na halafu kakanyaga Biblia na kusema sawa Yesu, sikuwa nimepanga kukana, lakini limetokea na kukana. Akaenda upande mwingine, he considered himself safe. Akaja wa pili, wa pili anapojaribu kutema mate kwa sababu ya uchungu na hivi mate yalitoka basi, lakini ile ile kidogo kaambiwa kwamba okay, that's enough as long as you show the sign. Kanyaga Biblia kaenda upande wa tatu. Ile wanapotaka kumpoint mchungaji wao, kiongozi wao, kilitokea kitu cha ajabu. Mle ndani kulikuwa na kabinti ka miaka 16. Haka kaka volunteer, kakaenda pale. Sasa badala ya kukanyaga Biblia, kaliinama kakaichukua Biblia, halafu kakaanza kuipangusa kakilia na machozi, kakisema sema kwamba wamekufanya hivi, umekosa nini, umekosa nini? Halafu what happened ni kwamba kalishout kwa sauti kuu na wote walitetemeka. Akasema kwamba mimi simkani Yesu, nifanyeni chochote. Mbona wale maaskari bunduki zao zilidondoka chini? Sasa how the story continues, wapo wanaosema kwamba all the soldiers on that day were converted because of this girl, na wengine wanasema kwamba no, what happened ni kwamba the girl was shot. Sasa there are many traditions. Nachotaka kusema ni kwamba groups were meeting. Sasa tujiulize, mpaka kitabu cha Ufunuo kitolewe, hivi kazi au huduma aliyofanya Yesu hapa duniani ilikuwa haitoshi? Maana this is the only book that was given to the believers and the things spoken after Jesus had declared at the cross, it is finished.
Kinachofanyika kwenye kitabu cha Ufunuo na kile ambacho Yesu anakifanya ni sawa na hiki ambacho mimi naweza nikafanya. Nimewafundisha moja ya masomo magumu, si ndivyo? Na najua wengi mnaogopa mtihani wangu, mtasapu na kadhalika. It has happened hivi kwamba nimeamua kuja kusimamia ule mtihani mimi mwenyewe. Meingia hapo, mnachukua swali la kwanza, kila mmoja anafanya, mwingine anaanzia sijui swali la ngapi. Napomwangalia tu Heri, naona kwamba anaandika vyura, anaandika konokono, havieleweki. Naenda kwa Given mtindo mmoja, ukienda kwa Ernest ndio hasa mambo yamechanganya. Napita naangalia wote from Edward mpaka Igobeko, naona it is the same thing. Okay? Najua kabisa kwamba nikiwaacha hawa jamaa bila kuwafanyia chochote, I say September inawahusu, mnarudi kusapu, si ndivyo? Kwa hiyo naamua kusema hivi, okay, pens down, wekeni wote kalamu chini. Shangaa mwalimu anataka kusema nini? Okay, naambia sasa guys, sikilizeni, nimewapa mtihani ambao najua kwamba wote mnafeli. Now I'm telling you namna ya kujibu maswali. Anyway, swali la kwanza, kama nilikuwa nimewaambia eleza kwa nini lugha ni ngumu kwenye kitabu cha Ufunuo, na halafu mtu anaanza kusema kwamba unajua John alikuwa hajui Kiyunani vizuri, kwa hiyo akalazimika kuchora symbols na kadhalika. Mwingine anasema now listen proper explanations za kwa nini lugha ya kitabu cha Ufunuo ni ngumu. Moja, hii ilikuwa ni lugha kwa ajili ya wao tu na sio wengine, kuwafumba wengine, lakini kwao ilikuwa very clear. Sema aha, namna gani? Yes, it is that way, kwa sababu ililenga kulinda siri zao. Hivi sasa sijajua kwa habari ya Wazaramo, lakini kwa habari ya Kyando, umekulia wapi?
Sumbawanga na Dar es Salaam.
Basi hizi zitafaa akina Edward, akina Esau, sijajua Samuel na Given na wengine. Lakini huku kwetu, mazingira huku kwetu tukiwa wadogo, unajua unaweza ukapata nafasi ya kutembea na mzazi kwenda kwa majirani. Majirani wanaweza pika chakula ambacho home hakipikwi. Au yes, umetembea umefika pale una njaa, wenyeji wanatoa karibu, jamani, kuna chakula. My friend, kabla hujaanza kula chakula, kabla hujakubali, unamwangalia mama kama uliongozana naye. Kuna namna mama anakuangalia, yaani lile jicho linakwambia ule au linakwambia kwamba no. Yaani baada ya hapo ataendelea mama anasema muulize mwenyewe kama anakula, lakini mimi nashukuru nimeshiba. Mtoto nimeshiba, lakini sio kweli ameshiba, anatamani kula, lakini mama ameongea kwa sign ambayo mwenyeji hajaelewa. It goes that way. Sasa katika mfumo huo ndicho kilichopo hapa. Hawa wana lugha ya mafumbo, wao wanaelewana, lakini outsiders hawajui. Ndio pale nilisema kwamba if I want to understand Zaramo nahitaji tu kubanana na Ernest, najua yeye ni muungwana, nifundisha ise. Sijajua kama atakubali kunifundisha au naye ataniambia kwamba mimi Kizaramo sijui, si ndivyo? Kwa hiyo that is the thing with the book of John. Kwa hiyo the only thing we get to understand now is to invest time and will kujifunza yaliyomo. Ndio tutaona kwamba hichi kitabu ni chepesi, lakini kinatuhitaji sisi tuwe na muda. Sawa? Kuna watu huwa wananiambia kwamba wanapofika hapo chuoni Huwa wana tendency ya kuwaogopa walimu, na among the teachers wanawaogopa ni mimi. Sijajua na humu ndani wako au hawapo? Eh? Eti Given kuwa muungwana. Hakuna walimu ambao unapofika hapo ulikuwa unawaogopa ogopa?
Wapo wengi.
Na mimi ni mmoja wapo, si ndivyo? Eh? Sasa hebu tusemezane, mnapowaogopaga wao mnaogopa nini?
Vitisho tunavyovipata kwenye vitabu,
Bwana eh?
historia tunazozipata kwa waliotangulia,
Historia imefanya nini?
tunazozipata kwa waliotangulia.
Yaani hata sijasikia
Historia anazozipata kwa waliotangulia ndio inamfanya awe na hofu.
kwamba mwalimu huyu ni mkali au
Swali.
maswali magumu. Okay. Na kwa hiyo baada ya kuwa mmesikia na ninyi wenyewe mmefika na mmeona, mnafanyaje baada ya hapo? Mnaendelea kuogopa au kuogopa kunasaidia au kunafanya nini?
Kwa hiyo hatuogi.
Kuna mahali network haiko vizuri, kwa hiyo najaribu kuangalia na kuna abiria wameshafika nyumbani hapa, kwa hiyo I have to be in a place where there is no interference. Kipindi chenu na Msigwa kipo au mnasema
Ametupa assignment.
alitoa kazi? Haya, tunaendelea hizo assignment zenu, mtajuana wenyewe huko huko. Nitawapa mfidie muda fulani. Yeah, kwa hiyo kinachotokea ndo hicho kwamba okay, lakini the more you get used to a person, unashangaa kuona kwamba walikuwa wananitishia tu. Sijajua kama ni ninyi niliwaambia, lakini nadhani kwamba kuna darasa moja, kuna mwanafunzi mmoja aliomba na kufunga kabisa kwamba huyu asitufundishe tena. Wakati huo mimi nilikuwa nimekuja tu kutembelea, kusurvey, kuangalia is it possible kwamba nikaanza kufundisha Kidugala kwa njia ya online. Okay. Kilago wakati huo alikuwepo hapo, nadhani kwamba anasoma, na nikasema anaingia darasa lako, maana baadhi ya walimu wanaogopa nisiingie. Sasa nilipoingia darasani kwake akafundisha, na halafu akawaambia kwamba huyu ni mwalimu wangu na anajua kwamba hata asipojiandaa anaweza akafundisha. Kwa hiyo akaomba nifundishe somo fulani, kipengele kidogo tu. Kafundisha. Baada ya hapo nikaenda zangu, nikasikia story, yule mwalimu hapana, atatuonea na kadhalika na kadhalika. Navorudi kuna wanafunzi wakasikia nimepangwa vipindi kwao. Wapo mmoja ananiambia alinifungia wiki zima, naomba kabisa nisiwafundishe. Baadaye alikuja kukiri akasema kwamba mwalimu, nisamehe sana. Muuliza nikusamehe nini? Aniambia nilifunga na kuomba. Nikamwambia unajua Mungu sio chizi kwa kuweza kujibu hivi maombi vya kienyeji ambavyo havina adabu hivi. Unaona? Kwa hiyo get used to something, baada ya hapo ule uoga unaisha. Kwa hiyo hata hii ya ukiogopa kitabu cha Ufunuo, sometimes what seems to be more difficult, yani kisome tena na tena tena na tena tena na tena. Mimi nilikuwa na vihate vitabu cha Ufunuo, Daniel, mambo ya Walawi. And now these are the books I love most. Ingawa bado interest yangu haiwezi kuondolewa kwenye Injili ya Yohana. John I love it for a different perspective. Lakini with these books that are hated because of their difficulty, mnahitaji kutumia muda wa kutosha kuvisoma mpaka mvielewe. Yeah, kwa hiyo a book of Revelation comes to the churches kama moja ya demonstration ya upendo wa Yesu kwa haya makanisa, kwamba anayaonea huruma kwa sababu amewafundisha, ameondoka na wanasubiriwa sasa kiama. Kama atawaacha hivi hivi na yale mambo anayoyatenda, anajua kabisa kwamba nobody will make it. Kwa hiyo analeta ujumbe kwa John kwamba John, go to these churches and send this information. Na kwa hiyo hapo haya makanisa yapo pale Asia Minor, lakini msije mkadhani kwamba ule ujumbe ni kwa ajili yao tu. Some of the scholars are saying makanisa haya saba yanawakilisha vipindi saba vya historia ya kanisa. Kila kanisa kina kipindi chake. Kwa mfano, Ephesus inaonekana kukeri kipindi sijui cha pili, sijui kuna kile kipindi cha kwanza cha mitume kwamba it's more like symbolized by Smyrna. Walikuwa na mateso makali sana, lakini Bwana anawaendea na kuambia kwamba keep on moving, keep on going. Haya mateso yenu ni ya muda mfupi tu, ni ya muda mfupi tu. Baada ya mateso you will see what comes. Kwa mitume waliteswa, wakanyanyaswa na wengine wakatupwa. Wapo ambao walimaliza mwendo katika mateso yale, but they went on. Kitakuja kipindi ambacho kinafanana na kanisa la Efeso. Hili wamepokea injili vizuri, wanaendelea, lakini wamesahau upendo wao wa kwanza. Wanafanya diakonia vizuri, wanapendana, lakini ule upendo haupo, imani yao kwa Mungu haipo. You come to Thyatira, kuna vijisehemu ambavyo viko vizuri tu ukiangalia kwa nje, lakini vina mambo. Na by the way, Thyatira is the smallest church of all, lakini nenda kwenye zile barua saba, ndio barua iliyoandikwa ndefu kuliko zote saba. Pale mahali palikuwa na kambi ya jeshi, na baadhi ya watu wanasema sehemu ambazo nguvu nyingi nyingi zinatumika huwa kunakuwa na ama na ushirikina wa kutosha au damu nyingi imemwagika. Kwa hiyo mambo mengi ya giza yanafanyika, nayo ni kipindi kingine. Sasa watu huwa wanawaambia kwamba ukiangalia mfumo wa kanisa unaoendelea leo hii, yaani huwezi kukosea na kusema kwamba hii ni Laodikea kabisa. Kuna nini kwenye kanisa la Laodikea? Watu wapo somewhere in between, wapo wana uvuguvugu. Kwa shetani wapo, kwa Mungu wapo. Na unafika mahali unajiuliza what will happen. Kwa the book actually is full of symbols, yes, but that is the language that fits to help them understand, because it's the language of the insiders. But if you want to understand, unahitaji kuinvest muda usome moja baada ya nyingine. You will find that many symbols are in there, lakini kuna muda fulani hizi symbolic languages zinawafanya watu waone kwamba ule ujumbe unakuwa relevant kwa kila kizazi. Kwa mfano, in the time when the message was being delivered, watu walifikiri kwamba ile namba 666 inamaanisha Nero.
Na wakifanya calculations zinakuleta kwa Nero. Imekwenda kipindi cha kina Martin Luther, wakasema no, hii namba 666 inamaanisha sijui papa gani sijui, na wakifanya calculations inakuleta hapo. Miaka ya 2000 na ngapi hii, watu wakasema kwamba hii inamaanisha Obama sijui. E bwana we. Miaka ya juzi juzi hapa mmesikia inamaanisha corona, si ndivyo? Sijui COVID-19, kwamba ukijumlisha hapo namba zinakuja vizuri kabisa. Sasa unaona every season the book's message seems to be live, kwamba ujumbe uko live, maisha yanakwenda na kila kitu. Kwa hiyo kila ujumbe, anaamini kila kizazi kinakuwa na mfumo wake wa kusoma, lakini ili uelewe vizuri unahitaji kweli kuelewa kuna baadhi ya symbols ambazo ni objective. Nikisema objective maana yake ni hii. Hapo mbele kuna TV, si ndivyo? Na kila mmoja anaelewa kwamba ni TV. That is objective. Kwamba we objectively view the same thing together. Lakini sasa kwenye TV mnamuona mtu ana smile, si ndivyo? Si ndivyo? Haya. Ngoja nianze. Mwakalobo,
Naam.
unadhani kwa nini na smile?
Kwa kweli kicheko kina mengi.
No, nimeuliza unadhani kwa nini na smile?
Sasa umefurahi.
Haya, unadhani kwa sababu nimefurahi. Samuel,
Naam.
unadhani kwa nini na smile?
Kwa nini mimi naona unasmile? Kwa sababu ni tabia yako, sijawahi kuona umekasirika unapokuwa unakufesi.
Aha. Okay. Tuheri, unadhani kwa nini na smile?
Ninafikiri smile kwa sababu watu wote wanafurahi kutuona.
Kwa sababu?
Umefurahi kutuona.
Aha. Ernest,
Kwa kufundishwa kwa tunalala tunafurahi.
Given,
Itakuwa tu hakuna Pepsi.
takuwa nimekunywa juice ile ambayo inaweza kubadilisha ile. Amani,
Kwa sababu umetuona tunasinzia huko.
kwa sababu nasinzia. Haya, na nyinyi watatu nisipowauliza mtaona kwamba nimewaonea. Edward,
Mimi kwa sababu naongea na watu direct.
kwa sababu naongea na watu live. Mike, unasemaje?
Sababu na sisi tumesmile kwa
Kwa hiyo smile ni tit for tat. Igobeko, unadhani ni nini?
Nafikiri kwamba kwa sababu umepokea mshahara mwisho wa mwezi.
Kwa sababu
Sababu tumepokea mshahara. Ukiwa
alafu ungejua mshahara sijapokea mimi.
Pamoja sisi.
Okay, sasa kwa hiyo mnaona hiyo kwamba if you look at the TV, that's objectively and you can tell kwamba this is a TV. But when it comes to something which kila mmoja anatoa ya kwake, hiyo tunaita subjective na sio objective tena. Kwa hiyo kwa mfumo huu tunapozungumzia habari za symbols zilizoko mle ndani, kuna nyingine panga pangua, yaani maana ni ile ile, haikwepeki, lakini kuna nyingine maana zinakuwa interpreted subjectively. Kwa mfano, unaambiwa kwamba kisha nikaona mwanakondoo, sawa?
Mwanakondoo. Hivi ni kweli kwamba Yohana alikuwa anamuona mwanakondoo kule mbinguni? Kondoo kama kondoo? Aliona nini?
Alimuona Yesu.
Kitabu cha Ufunuo kinatuambia habari za Yesu kwa kutumia wanyama wawili. Na nadhani ni mwaka wa 4 mtakutana na mimi kwenye kozi ya maandiko ya Yohana na Ufunuo kiwemo mara mbili. Tunasema kwamba Yohana anampresent Yesu. Jesus presents Jesus in two animals, like the metaphor of two animals. Two unlike animals. Wanyama wawili ambao wana Kiswahili kibovu sana. Nikisema wanyama wawili wanakulana maana yake nini? Kwamba the other animal eats the other one, si ndivyo? Yeah, ndio maana yangu hiyo, kwamba kuna moja ni herbivore na mwingine ni carnivore. Okay? Na inapokuwa hivi unajiuliza how comes kwamba katika mtu mmoja, yani hizi features zinaweza kutokea. Simba, mwanakondoo. Lakini kumbe kila mmoja inabeba wakati wake. Alright? By saying kwamba nikamwona mwanakondoo amechinjwa akiwa na damu fresh kabisa, what does that mean? Yesu kama mwanakondoo ina simplify, ina symbolize kitu gani? Hello? Inamaanisha nini?
Yalitolewa sadaka ya kafara.
Alitolewa sadaka. Is that all?
Ukombozi.
Jifunze kondoo katika jamii ya Kiyahudi alikuwa mnyama anayetumika kufanyia nini na kwa nini? And then go to Jesus kwamba huyu ni yule anayekufa badala ya dhambi za watu, ni anayekufa ili watu wakombolewe, ni anayekufa ili watu wapatanishwe na Mungu, ni anayekufa badala ya watu. So Jesus died on behalf of the people, that's he replaced them, he redeemed them, reconciled them, na alikwenda kupoza sauti ya nani? Ya Baba. Sema okay, great. Haya, hiyo ni moja. We have the Simba, lion. Why on earth the same person would be now represented by a lion? Mike, munaimba na kuimba Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda. Nini maana yake? Mfalme? Kwani simba ni mfalme? We mkaka, unanitania? Yaani namchukua yule simba, simba wa mwituni, nasema kwamba ni mfalme huyu.
Ewa, kule si ni mfalme wa kule wa jamii ya wanyama kule.
Hujawahi kumuona simba akikimbizwa na tembo?
Au
Hujawahi kumuona simba akikimbizwa na tembo? Akikimbizwa na chui?
basi
Akikimbizwa na mbwa mwitu? Hizi habari za kwamba simba ni mfalme wa mwitu ni stori za wanadamu tu, na sijajua kama simba mwenyewe anajua kama ni mfalme. Okay, but now let's talk why Jesus is compared to a lion. Tena lion of Judah. Haya, mwenye idea?
Kwa nini mnapoimbaga huwa mnamaanisha nini? Even
Yes.
wewe ni muungwana tu ukiamua. Haya, tuambie, unadhani kwamba by referring to Jesus as a lion anamaanisha nini? Maana hii ni objective, hatutungi maana zetu. There is and that will remain to be. Haya, niambie traits za simba zikoje?
Kwanza simba anasymbolize yani mtu mwenye utawala. Mtawala.
Mwenye utawala.
Yes.
Watu wa Mbeya leo mmepatana kunidanganya nini? Mi sihitaji njia ya mkato hapa. Ehe, Ernest,
Nadhani wanamfananisha Yesu na simba kwa maana moja kwamba ni mnyama mwenye kuogopwa, ni mpole lakini ni mnyama mwenye kuogopwa,
mnyama mwenye kwa nini aogopwe?
anaheshimika tuseme, lakini kutumia neno kuogopwa inawezekana kutumia ni mnyama mwenye kuheshimika.
Wanachokitafuta kwa simba na kinachomfanya simba afananishwe ni ile nguvu na halafu hiyo utisho. And now hii habari ya Yesu kama simba wa Yuda, usidhani kwamba ilikuwepo alipokuwa katika mwili. No, alipokuwa katika mwili yeye ilikuwa ni kondoo mpole kama kondoo, na ndio maana Yohana Mbatizaji akasema, tazama mwana kondoo. Na sisi nakumbuka tukiwa chuoni tulikuwa na wimbo mmoja mgumu tulijifunza miezi 3, tukaimba siku moja tu, na baada ya ile sherehe imemalizika tukasahau tena, ule wa ni mwana kondoo, kondoo wa no, ndiwe mbarikiwa, something like that. Okay, sasa kinachokuwa referred to Jesus ni kwamba atakapokuja atakuja katika utukufu wa aina yake kiasi kwamba kila mtu ataogopa. Ule wimbo tunaosema atashuka na mawingu aliyeuambwa mtini naoa, maana yake anapokuja anakuja na utukufu wa aina yake. Sasa these are objective symbols ambazo hatuwezi kutunga vya kwetu, lakini si namba 666. Yaani kila mmoja anaweza kakaa pale akabuni hivi na vile hivi na vile, au kwa mfano maelezo yaliyoko Ufunuo sura ya 13. Hebu fungueni pale Ufunuo 13. Ufunuo 13 ni sura nzima inakwenda, lakini tuanze na mstari wa kwanza hadi wa 10.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama aliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafungua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakaao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Mnyama wa pili.
Okay, sasa hiyo simbo kwa mfano hii ya kwanza tunayoambiwa habari za huyo mnyama, it's obviously kwamba tunajua objectively hii inamaanisha nini, na unapokwenda kwenye mnyama wa pili nayo inakuwa ni kitu kingine. Sasa kwa hapa it refers to the pagan powers being used by the devil to oppose all the operation and extension of God's kingdom. Sawa? Kwamba hiyo ni obvious kwamba huo ufalme unaweza ukapitia kwa waganga wa kienyeji, kwa watawala na kadhalika. Maana yake hata Ibilisi anaweza kuwawezesha watu wakatenda miujiza. Sasa nenda, ngoma iko sehemu ya pili, mstari wa 11 hadi mwisho.
Mstari wa 11.
Panasemaje hapo?
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka.
Angalia hapo vizuri, mfano wa mwana kondoo. Sasa jiulize nini maana yake hii kwamba mfano wa mwana kondoo. Maana yake hapo kanisa linahusika. Shughuli zinazofanyika ni kama za kikanisa kanisa vile. Shughuli zinazofanyika ni za kiungwana ungwana vile. Wanahubiri, wanatenda miujiza and all those sorts, lakini yaliyomo ndani ni mgogoro. Kwa hiyo kusikia sijui mchungaji gani amekwenda kwa mganga kuchuhemea nguvu, ni mambo ambayo mtayasikia sana, na mnapoyasikia hayo wala msishangae, maandiko yalishasema. Wanatumia nguvu za yule yule ibilisi ambaye anawaroga Hawa na nani. Ndio naambia kwamba alitumia nguvu za yule yule mnyama wa kwanza. Kwa hiyo the book of Revelation exposes all this. Sasa unapoendelea kusoma unakuja kujifunza na kuona kwamba the book of Revelation is divided into two sections. Section ya kwanza fupi kabisa, it's chapter 1 to 3. Na hii hapa ni life on earth, maisha ya wapi? Duniani. Yamejaa changamoto, suluba, mateso na tabu za kila aina. Halafu ni ya muda mfupi tu. And then comes the other part, sura ya 4 mpaka ya 22. Hii ni habari ya ulimwengu ujao. Sasa tunapoendea ulimwengu ujao, kuna wakati fulani kuna setbacks tutaendelea kuzikuta. Sasa mtu akivumilia vizuri kwenye hizi maelezo ya maisha hapa duniani, yaani yanayofuata mbele yanafurahisha.
Ndio maana huwa kunakuwa na misemo yajayo yanafurahisha. Yes. Kwa hiyo vitabu hivi nadhani kwamba kazaneni kusoma, na soon I should be finishing hiyo sehemu nyingine ambayo imebaki, tuone kwamba tunafanyaje. Mimi nafanya utangulizi tu, and this is the introduction, giving you an orientation of what you get kwenye kila kitabu. Nadhani kwamba I have done my job. Mengine mtaendelea kusoma na walimu watakaofundisha vitabu respectively, watakaofundisha mada fulani, lakini kama ni kesi ya introduction, I would call it a course. Nani ako na swali? Anybody with a question? Mwakalobo.
Nisaidie kitabu kilichoandika hao wanyama kuwafafanua.
Unasema?
Kitabu kilichoelezea mambo ya wanyama wanyama hao ulichoandika.
Nilikuwa naandika Jeremiah, sio Jeremiah, Daniel, lakini kuna koligi wangu mmoja akaniambia anayo, nikasema fine, I can just stop kwa sababu nikiandika mimi najua nitafanya vingine. Na halafu kwa kitabu cha Ufunuo bado naendelea, niko sijui sura ya 6 sijui ya 7 sijui. I'm planning to write it all, kwa hiyo sijamalizia. Demands huwa zinakuwa nyingi. Saa hizi niko na furukuta na Teach Biblical Truth. Nikimaliza hiyo ndio nafikiri kwamba niendelee na sehemu zilizobaki. Yeah. Mwingine
Mwalimu, ninaomba unisaidie jambo moja.
hata mawili kuwa
Kuna mahali kwenye Injili ya Luka Yesu alikuwa mahali na Mafarisayo wakamwendea wakamwambia, ondoka katika mji huu. Akaongea lugha moja akasema, mwambieni yule mbweha, leo ninatoa pepo, ninafanya hivi na hivi. Sasa nikawa najiuliza kwa nini Yesu alitumia maneno magumu ambayo kwa sehemu unaweza kusema ni kama tusi kwa yule kiongozi ambaye alitoa amri ya wale watu kuambiwa kumwambia Yesu aondoke kwenye mji wao.
kuna wakati fulani ukimwangalia Yesu na mambo anayoyasema unaweza ukasema kwamba huyu jamaa sio mtu wa mfano wala sio wa kuigwa kabisa. Anafanya mambo mpaka wanasema kwamba du, ndio huyu anayesema kwamba ni mpole. There was a year when I wrote a book, The Character of Jesus. Sawa? Character of Jesus, na halafu mtu anayekuwa na moyo kama wa Yesu, huruma kama Yesu, uaminifu kama Yesu, uombaji kama Yesu na kadhalika. Sasa twende kwenye habari ya friendliness, na hivi tunasema kwamba Yesu ni mpole, mwema na ambaye kwa kiasi kikubwa watu wanamwadmire. Anamhitaji mtu mbweha? Anamhitaji mtu fox? Sasa kilichopo moja, mwangalie Herode alikuwa anafanya nini, na je, lile lilikuwa ni jina ambalo Yesu ameinvent au ilikuwa ndo tabia yake? Jesus would not have invented, rather Herod's behavior connected to that of a fox.
Kwamba tabia ya Herode ilikuwa exactly kama ya mbweha. Fokea fokea watu tu, tena wanyonge wanyonge. Inapokuwa kwa wakubwa anaogopa. Na sasa Yesu anamfananisha na huyo, na kama yeye ni giant, anasema kwamba hawezi kunifanya chochote mimi. Mbweha anakamata kuku, akamati ng'ombe. Unless mimi niko na image mbaya ya mbweha. Ni wataalamu, mbweha anakula ng'ombe?
Hapana.
Kwa nini? Mlima mrefu kwake huo. Anakula nyama yes, lakini yani anaogopa kukamata ng'ombe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa Herode. Alikuwa anaweza kunguruma kwa watu wa chini, lakini when it comes to people with their names anaogopa. Yeah. Jambo jingine,
Kwenye hapo Ufunuo hii sura ya 5 anaelezea kuhusu swala za mihuri ile saba. Mihuri saba ilikuwa inasimama kwa ajili ya nini na kwa nini mihuri saba?
namba 7 kwenye kitabu cha Ufunuo iko na maana nyingi tu. Kwanza kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha numbers. Utakuta kuna namba 1, kuna namba 4, kuna namba 3, kuna namba 5, kuna namba 6, kuna namba 7, kuna 8, 10, 40, 44 and the like. Mihuri ni ishara ya umiliki, eh? Sawa? Umiliki kwamba this is mine. Unapoambiwa kwamba okay, kitabu kilikuwa na muhuri, hakuna anayeweza kukifungua ila mwana-kondoo. I say, watu wamenunua vitabu wanagonga na mihuri. Hata mimi na muhuri wa kwangu. Na wenzetu mihuri inayozungumzwa pale wanazungumzia muhuri, lakini it is not a stamp, it is a seal. Mwakalobo,
Yes.
wewe ni mwalimu, nipe tofauti kati ya muhuri na seal.
Seal. Ah. Muhuri ni utambulisho wa nani? Wa taasisi au kampuni.
Na seal?
Ni kama seal ya umiliki, mamlaka juu ya kitu fulani.
When we speak about seal, it is a thing that is related with authority. Sawa? Mamlaka, umiliki. Ndio maana huwezi kuona seals kirahisi, lakini mihuri imetapakaa hapo na pale. Nadhani kwamba diocese zilizo nyingi mnafahamu kitu kinaitwa muhuri wa moto.
Ndio.
Huwa unatumika wapi?
Kwenye vyeti.
Na muhuri wa moto haukai peupe kama mihuri ya kawaida, kwa sababu muhuri wa moto hadi ugongwe kuna jambo la aina yake. Kwa hiyo kwa wenzetu walikuwa na pete inayovaliwa hapa. Kwa hiyo anapofanya jambo anasema anagonga muhuri, anakuweka alama. Sasa with the numbers you get to go, kwa sababu mihuri 7 imejirudia mara nyingi nyingi tu, sijui kuna trumpeta 7, trumpet 7, sijui wanyama 7 na kadhalika na kadhalika. Lakini ni umiliki, it goes with the umiliki. Kila kimoja it is in the care of the Lord. Okay. Another question.
Did we talk about mitihani yenu eh?
Hapana.
Mwaka robo.
Namba.
Una hakika?
Tamani yani hata leo sikuomba kwamba ujaribu kuongea ongea.
Mimi nahisi wewe hiyo siku uidoji.
Haiwezekani, tarehe ngapi sikuwepo, siku ngapi si.
Ndio siku, yani siku ambayo ukuwepo ndio siku hiyo hiyo.
Ah. Nitafurahi ukirudia mwalimu.
Tarudiaje wakati jambo ulishazungumza?
Au si umefunuliwa vingi vingi sana.
Nina nini?
Umefunuliwa mengi, tumemaliza hadi ufunuo leo.
Nimemaliza hii habari ya hata kama tumemaliza Ufunuo, Ufunuo ni kakipengele kadogo sana kwenye utangulizi wa New Testament, you know? It won't affect. Najua mmejiandaa kuandika, lakini mimi nilishawaambia I am not going to do it again, kwa sababu tulishazungumza na nikawaambia moja, tunapoiangalia Agano la Kale halijaota kama uyoga. It never emerged like a mushroom. It began from very long time ago. And actually tangu Mwanzo 3 tunakuta Mungu ana point things kwenda kwenye New Testament. Nevertheless, sisi tunaosoma leo tunakutana na kitu kinachoitwa God's preparation for the New Testament. Alikuwa analiandaa Agano Jipya kwa namna tofauti tofauti. Aliliandaa politically, akaliandaa economically, akaliandaa culturally and religiously. If you are to explain to me how did God prepare the New Testament, then uelewe. Hapo unapata picha ya maandalizi ambayo Mungu ameyafanya kwenye New Testament. Mbili, Injili zote nne zinaandika maisha ya Yesu, si ndivyo? Na zinatuandikia habari za ubatizo wa Yesu, habari za majaribu, habari za kifo na habari za kufufuka. Okay. Hivi ikitokea unaambiwa uthibitishie ulimwengu kwamba Yesu amefufuka, unaweza? Kabla hujaenda kuthibitishia ulimwengu, mthibitishie mwalimu wako huyu. Assume kama mimi nikilaza, nithibitishie sasa saizi kwamba Yesu kafufuka. Third thing, si tunasema Yesu alikufa msalabani
Yes.
na kwamba kifo chake kilikuwa kina maana, ili watu wasiendelee kutoa sadaka wakimaanisha, wakifikiri ya kwamba wanamhonga Mungu ili awapokee na kuwabariki. Wewe kawaambie no, the death of Jesus was enough, kwa sababu kifo cha Yesu kina maana 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, maana za kifo cha Yesu. Halafu kuna baadhi ya kozi ambazo lazima ujue concepts fulani, majina fulani, maneno fulani. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha New Testament pia iko na the concepts na majina na titles kibao, kama Christ, kama mwana-kondoo, kama lion, Kama miracles, kama I am sayings, kama parables, kama covenant, angalia zina maana gani. Sawa? Alafu mambo mengine ni ya kanoni. Kanoni. Nikiwahurumia sana nitawaambia mniambie maana ya baptism ya Yesu na baptism ya Kristo. Lakini sipojisikia hata siulizi. Yeah. Haya, that should be enough.
Thank you.
Baada ya hapo nafikiri kwamba hata tusipokutana darasani hatudaiani. Lakini mtahitaji kufanya evaluation ya walimu, eh? Sawa? Mpo tayari? Mpo tayari kufanya evaluation ya walimu?
Tuko tayari, lakini ungeifanya iwe individual zaidi.
Mnaifanya?
Ungeifanya iwe individual confidential zaidi ya haki.
Okay, kwa mnapofanya ni kwamba mtaandika kwa mkono au mtachapa?
Sio.
Mimi nafikiri ingekuwa fair ili watu wakuwe huru ni ile ambayo haitafichua mwandiko wa Given, haitafichua mwandiko wa Mike au wa Samuel, si ndivyo? Kama watu wako wanaogopa Given, nenda tu hapa, tunaongea porojo, mambo ya msingi yameshamalizika. Go and pick the phone, usijali. Inawezekana mtu anayekupigia anakupa madili huko, alafu wewe unajibanabana hapa. Mnacheka nini? Mimi sijamaanisha chochote. Najua, unajua kuna wakati fulani mimi nilazimika kumwambia mwalimu sorry, naweka simu yangu on kwa sababu kuna habari naisubiria nyumbani. Wakati huo tunasoma Arusha, ilikuwa habari ya msiba. Kwa hiyo inawezekana, unajua ukishasoma huko mtu mzima unafanya mambo mengi, unahusiana na wengi, una taarifa mbalimbali. Nenda kamjibu, unless kama ni hao wanaosumbua sumbua tu akina Given wetu hapa, au kama ni hao hao achana nao, ila kama ni habari za muhimu go and attend. Hapa tunaongea tu habari za evaluation ambazo nasema kwamba we have to. Mnacheka nini sasa? Kwa sababu dada watu simu imeita mara nyingi na muda wote anaogopa kutoka, na inabidi tu muonee huruma. Ya, kuna namna ya kufanya hizo evaluation. Sasa sijajua tunafanyaje. Anyway, naendelea kujifunza na kuhimiza na kuona kwamba what could be the appropriate way. Sawa? Yes. Now we pray, right? Haya, mimi nafanya sala. Naombea mfanye mitihani vizuri kwa sababu mimi sifanyi mtihani. Na mitihani yote mnapofanya tulieni, chagueni maswali mnayoweza kwanza, mpate marks nzuri. Haya, now we pray. Lord our Father, we thank you for your mercy, for your love and wisdom. Thank you that you have been with the students from the beginning to the moment. And as we call our cause a cause, Lord, we ask that you will help them to remember what we have gone through and help them to prepare well for the coming exam. Thank you, Jesus, that You who brought them to Kitugala will continue working with them always. In Jesus' name. Amen. Okay. Niwatakie maandalizi mema ya mitihani. Wale waliovuka Injili nne mnaweza msitume, lakini sisemi kwamba msisome. Endeleeni kusoma, mnahitaji kujikomaza katika kusoma. Sawa? Yeah. Okay. Nice day.
Bye.